Tena wewe ulichokuwa unakitafuta umekipata. Na kwa nini sina cha kuongea na wewe chochote zaidi ya wewe ndio kuongea na dadako huko juu. Yaani wewe uliona mimi ndoa yangu ina amani, ina furaha, ukaona na faidi, si ndio? Kwa matokeo yake umeamua kutibua. Umepata nini sasa?
Hivi we Michael una haya kweli wewe?
Haya ya nini?
Una haya? Una hata aibu kwenye uso wako? Eh? Kosa langu mimi ni nini? Wewe ndio sababu ya kila kitu. Wewe ndio ulikuwa ni mwongo na umenidanganya sana Michael wewe. Michael umeniongopea kama mtoto mdogo. Mwanaume muongo sana. Mwangalie sura yake kwanza. Afu tumekaa hapa na niambia Chris. Unajisikia kweli wewe?
Kwa hiyo mnanizubaisha, si ndio? Sasa hivi maneno hayasikiki, usisikii sauti kwenye kichwa chako, si ndio? Umekuwa bubu, uongei. Usikii, si ndio?
Kwanza, uache kuropoka. Unanisikia? Pili, na safari ya kwenda Kibaki kazi for 3 good days. Hapo ndio nimekuaga. I'm done.
Unasemaje Michael?
Kama ulivyosikia.
Muishi vyema, lakini mjifunze kupitia mimi. Mjifunze yanayotokea kwangu, kwa sababu leo hii ni mimi, kesho ni nyinyi. Leo mimi natoa machozi yangu, nalia kwa ajili ya binti yangu, lakini bado natumikishwa kazi, mnaona? Na nyinyi mnapata ujasiri wa kuniambia mimi niendelee na kazi, mnaona? Huyu ni binti yangu Mlenda, huyu ni binti yangu Linda. Niwatakie maisha mema. Mimi acheni tu niende.
Wewe sio wewe. Wewe sio wewe. Ya kwako hiyo.
Nafsi zenu haziwasuti kwa damu mliomwaga mpaka sasa. No! Hawa ni vijana, taifa la kesho. Mnamwaga damu kila siku Thomas, bila huruma. Hivi mnalalaje usiku? Mnawezaje kulala? Oh my God. Nashindwa kuelewa.
Nisikilize vizuri Anna. Na najaribu kukuelewa ambacho unakizungumza, lakini hebu tuachie sisi. Hili jambo tutalimaliza sisi wanaume. Acha mimi nilale naye wewe binti.
Alafu nyinyi watu wapole nyinyi. Watu wapole nyinyi. Mnakuwaga na mambo mengi mabaya, alafu mnajificha kwenye upole wenu. Sasa kwa taarifa yako, kama kuna jambo lolote lolote jingine, lazima nitajua. Nitajua. Haya, potea. Futika kwenye uso wangu. Kwenda! Muone para kama jiwe la kiama.